Ukiangalia Fei mpaka dakika hii hajaongeza mkataba na Azam, ujiulizi kwa nini? Ina maforward watano, Ngogo wa kijani nyuma mwiko na forward watano, lakini mpaka dakika hii forward wao wote kujumlisha magoli yao hawamfikii Jean Charles Ahoua. Siku hizi wakina nyuma mwiko wamekuwa watu wa hovyo sana. Ukiwazungumzia wachezaji wao wanakuletea demand notice ya bilioni 10. Pacome hajasaini mkataba na Yanga mpaka dakika hii. Mate udenda unamtoka kuelekea upande wa pili. Si unajua mtu ukiona chakula kitamu ifike saa 7 alafu upite sehemu unapika msosi mtamu, alafu wewe usikie harufu mate, salivation inatokea ndani ya mdomo. Ndio kitu ambacho anacho saizi Pacome.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.
Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mazungumzo ya kisoka, na leo niko na Dr. Mo anaenda kutupa kodi. Maanake tunajua tarehe 15 dirisha dogo la usajili. Na za ndani tu watu wengi sana, Feisal Salum Feitoto yupo kimiani kwa watu ambao wanaosema kuwa akashamaliza mkataba wake na Azam, na vile vile kula dirisha nono au kuramba usajili kwa wekundu wa Msimbazi Simba miaka mitatu mpaka 2027. Dr. Mo leo atatupa kodi hizo. Dr. Mo, vipi?
Poa nabii.
Kwema.
Kwema.
Tuanze hapa kwa Fei. Hii kwa Fei tayari imekuwa official au maneno tu ya watu?
Official mpaka Simba iposti au Azam waposti. Lakini kwa sisi wa Cuba tunajua tayari Faisal mchezaji wetu. Ukizungumzia official maana yake ni rasmi klabu imeposti. Kwa sababu klabu haijaposti na bado mchezaji wa Azam, lakini sisi kama wazee wa Cuba, wazee wa kunywa mambo, tunajua Faisal tayari ni mnyama.
Pengine Faisal Salum mara kadhaa hivi na mkataba wake wa Azam ulikuwa unasema kuwa lazima atolewe aende timu nyingine kwa mkopo ili aende akasajiliwe tena. Kwa hiyo hapo inakuwa kwa
Sio kweli, hizo ni propaganda. Unajua nchi hii ina mapropagandisti wengi sana ambao kazi yao kubwa ni kupropagate vitu ambavyo ni vya uongo. Kwa hiyo hivyo vitu havipo kwenye mkataba Fei. Yes, mkataba Fei uko wazi na umejieleza kwa timu yote ambayo inamtaka, kuna vitu ambavyo inatakiwa watimize ili waweze kumchukua. Ukiangalia Fei mpaka dakika hii hajaongeza mkataba na Azam, ujiulizi kwa nini? Na dirisha dogo linakaribia na msimu unakaribia kuisha na imebakia muda mfupi wa mkataba kumalizika. Maana yake possibility hizo tunazokuambia kwamba ni mnyama zipo kwa asilimia zaidi ya 95.9. Kwa hiyo hatuna shaka ni mchezaji mzuri na tumii naiona nafasi yake kubwa na ya kocha Simba, na akija anaweza kuja kutoa changamoto kubwa kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Unajua sasa hizi modern football imebadilika. Kwa mpira mgumu au mpira mwepesi unahitaji viungo watatu ambao wanaweza kurahisisha biashara ya mbuzi ikafanyika asubuhi kabla hata mchana wa chakula cha mchana ambako mbuzi ndo analika. Sio, unanielewa vizuri? Maana yake unapokuwa na side 10 viungo washambuliaji watatu ndio modern football inataka. Maana yake wanarotate kwenye eneo la juu, kwenye press kubwa sana ya uchezaji. Ni rahisi kutengeneza mashambulizi, ni rahisi kutengeneza chances za ufungaji na ni rahisi kupata magoli mengi kama unatumia viungo wengi washambuliaji kwenye eneo la juu. Maana yake kama unakuwa na eneo kubwa ambalo wanarotate viungo washambuliaji wenye skills, maarifa kama Rodri au Kevin De Bruyne au namzungumzia Luka Modric kwenye eneo la juu. Angalia hata Madrid sasa imebadilika. Uchezaji wao wa kisasa ni viungo watatu wanarotate kwenye eneo la juu. Cycle of art. Pale ndipo ambapo mpango kazi au sayansi ya kweli inafanyika kulishambulia goli ambalo ukikutana na mpinzani ambaye anazuia vizuri, maana yake ana ukuta mzuri wa kuzuia. Ukimwekea washambuliaji watatu viungo unamfunga kirahisi. Na ndicho ambacho Arsenal wanafanya saa hizi, na ndicho ambacho naona Liverpool wameweza kumwini Manchester City kwa aina hiyo ya mfumo. Ni modern science ya sasa ambayo imekuwa introduced kwenye soka, viungo watatu juu. Maana yake unaweza kumwanzisha kwa mfano mtu kama Faisal akawa sio lead side 10, akawa namba 10 anatokea kushoto, unaelewa vizuri. Akaingia Jean Charles Ahoua akawa sio lead namba 10, akawa namba 10 anatokea kulia namba 7, na akaingia Awesu Ali Awesu akawa ndo lead side namba 10 kwenye eneo la juu nyuma ya namba 9. Wote hawa kiasili manake wanaweza kupossess mpira, wanaweza kumiliki mpira, wanaweza kutengeneza nafasi na wanaweza kufunga nje ya boksi au ndani ya boksi kwenye 14 zone au 16 zone. Ndicho ambacho mwalimu Fadlu Davids anaamua kukiattempt, ndicho mwalimu Fadlu Davids anaamua kukifanya kumsajili mchezaji kama Faisal Toto Faisal kwa ajili ya mfumo huo. Kwa mfano unakutana na timu ngumu kama Mamelodi Sundowns Au unakutana timu ngumu kama Wydad Casablanca au timu ngumu kama Esperance de Tunis ambao wana uwezo wa kuzuia sana kwenye eneo lao, kwenye zoni yao ya nyuma. Unafanya nini wewe kama mwalimu kwenye benchi la ufundi? Upo away, unahitaji matokeo makubwa ili uweze qualify kwenda robo finali, nusu finali. Maana yake unapunguza namba 9 mmoja, unaingiza kiungo mwingine ambaye mwenye asili ya ushambuliaji ili aweze kuunlock defense ya huyu ya hii zone yao ya mwisho ya ulinzi ambayo imekuwa ngumu, ili iwe rahisi kushambulia lango kila dakika 5. Na kumbuka unakopeleka pressure kubwa kwenye lango, maana yake rahisi center back au full back namba 2 namba 3 kufanya makosa ya kibinadamu ambayo makosa hayo utayatumia wewe kuwaadhibu. Ndicho ambacho alichofanyiwa Yanga Afrika na FA na Florent Ibenge dhidi ya Al Ahly Omdurman. Unamwona aliyeingia yule Adam Kurubari, yule kiasili ni kiungo namba 10 mchezeshaji. Yule aliyefunga goli la pili alitokea mguu wa kushoto, yule kiasili namba 10 kiungo mchezeshaji. Kwa hiyo yeye kwenye zoni ya juu akawa na viungo watatu, na ndio maana ikawa rahisi kumpelekea pressure Yanga. Baka Dickson Job wakafanya makosa wakaadhibiwa Benjamin Mkapa kwa aina hiyo ya mfumo wa kisasa wa ushambuliaji.
Pengine Dr. nje na Feisal Salum Feitoto tupenyezie kodi nyingine.
Kodi nyingine Filipe Kizumbi wao wana mchezaji wamekubali kupokea hela, wamekubali kurudishiwa fedha Club Africain. Kwa hiyo wako tayari kumlilizi, maana yake kumwachia, ndio what if kama tajiri ataendelea kumhitaji, maana yake tunaweza tukamwona dirisha dogo ndani ya klabu ya Simba. Simba inahitaji wachezaji wanne dirisha dogo, ambako ndio orodha ya mwalimu imekwenda kwenye benchi la ufundi, imekwenda kwenye management ya klabu ya Simba. Inahitaji wachezaji wanne ambao watakuja kuongeza nguvu kwenye side kiungo mshambuliaji ambaye tushampata tayari, unajua nani. Lakini pili winga ya kulia hatari zaidi. Lakini pia wapate center back mmoja kwa sababu eneo la center back na watu wawili ambao wako imara. Hussein Kazi amekuwa hapati nafasi kubwa ya kucheza. Lazima tupate center back mwingine ambao kureplace nafasi yake. Lakini eneo lingine ni eneo la mbele la ushambuliaji. Maana yake central striker, inasemekana Omedi Dennis ni mmoja wa washambuliaji hatari zaidi ambao wanaweza kaja Simba Sports Club. Omedi Dennis, kwa watu ambao hamjui, ni international Ugandan player ambaye ameisaidia timu yake ya taifa ya Uganda qualify kwenda AFCON mwaka 2025 mwakani pale nchini Morocco. Akiwa timu ya Uganda msimu huu kafunga magoli 4 na assist 2 na kaisaidia The Clan Uganda kwenda kwenye hatua ya AFCON qualifier mwaka unaokuja.
Pengine
Akiwa na FC Kitara timu yake ya ligi kuu nchini Uganda ameshinda magoli 14 msimu uliopita na assist 5. Sasa hivi kwenye mechi 5 za ligi kuu ana magoli 2 na assist 3 so far. Ni mchezaji mzuri ambaye ndiye anayemwekaga benchi Steven Desse Mukwala timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo kuna possibility kubwa sana kutua Msimbazi.
Ateba na Mukwala atoshi.
Sio hawatoshi, kuna timu ina maforward watano. Ngogo wa kijani nyuma mwiko na forward watano, lakini mpaka dakika hii forward wao wote kujumlisha magoli yao hawamfikii Jean Charles Ahoua. Unaelewa vizuri? Au ukimchukua Lionel Cristiano Messi, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Messi, Ateba, magoli yake yote ambayo amefunga ndio sawa na forward wote wa Yanga nyuma mwiko. Maana yake kuchukua Clement Walidi Mzize, mchukue Jimmy Baleke, Kennedy Musonda, Prince Mpumelelo Dube Garasa Roferi, striker la milioni 700, magoli yao yote ndio sawa aliyofunga Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Ateba, idadi yake magoli yote ndio wachezaji wote wa Yanga washambuliaji. Kwa hiyo yes, kwa hiyo kuongeza washambuliaji haimaanishi kwamba timu imepwaya, hapana. Ni katika hali ya kujihami, kuhitaji washambuliaji wengine hatari ili kuifanya safu ya ushambuliaji endelee kuwa hatari zaidi. Unanielewa vizuri? Yes, ndicho ambacho mwalimu Fadlu Davids na benchi lake la ufundi wakifanya.
Pengine watu wengi sana wamekuwa hawaridhishwi na kiwango cha Simba kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza amekuwa mkicheza vizuri sana, lakini kipindi cha pili tatizo linaonekana liko vile vile kama tatizo la 2023 2024, tatizo bado hamjapata mwarobaini wake. Kwa upande wako wewe?
Hapana, sio kweli. Miaka mitatu iliyopita klabu ya Simba ukiwa ukiangalia kiufundi, yani ukifanyia analysis, kuna maeneo mengi yalikuwa hana wachezaji ambao yana uhitaji sahihi ya wachezaji. Kwa mfano ukiangalia defensive midfielder, miaka miwili mitatu iliyopita tulikuwa Simba una ugonjwa wa kiungo mkabaji, tukawa tunaletewa Hemed Ismail Sadogo, lakini hiyo imetokana mwaka huu imekuwa tofauti. Kiungo mkabaji tunao Augustine Okejepha, Yusufu Kagoma, wanazima kwa Shinksish kama kiungo mkabaji. Misimu mitatu iliyopita forward lineup tunataka forward mwenye kiu na magoli, mwenye kufunga.
Walikuwa hawaji hao, wanakuja maforward ambao wana takwimu nzuri, lakini kwenye uwanja hawatuoneshi. Imekuwa tofauti na kipindi hiki. Tunahitaji fullback namba 2, hatuachie fullback namba 2. Sasa hivi tumetoa Kevin Kijiri, fullback namba 3 Valentino Ouma, AFCON material huyu, national team material. Kwa hiyo imekuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sasa hivi tumesajili wachezaji ambao wanaendana na mahitaji ya klabu. Namba 9 ni 9 kweli, namba 10 ni 10 kweli, kiungo kiungo kweli, unanielewa? Kwa hiyo imekuwa tofauti. Kwa hiyo kikosi hiki tunachokiona kina matumaini makubwa na kimebeba maono makubwa ya klabu ya Simba msimu huu, kwa sababu wachezaji wengi ambao tunao, kwanza ni wachezaji ambao wana klasi ya hali ya juu sana, daraja lao ni kubwa, viwango vyao ni vikubwa, huku walikotoka wametoka na performance za hali ya juu, takwimu bora. Steven Desse Mukwala kaja Simba akiwa ndio top scorer wa Asante Kotoko, unanielewa vizuri, akiwa ndio mchezaji bora wa Asante Kotoko, akiwa na goli 14 na assist 9. Maana yake amekuwa involved kwenye magoli 21 msimu huu. Lakini ukizungumzia Jean Charles Ahoua, ni miongoni mwa wachezaji ambao wameipeleka timu yao kuchukua ubingwa wa AFCON msimu huu. Ivory Coast imechukua AFCON pale Abidjan nchini Ivory Coast. Yeye Jean Charles Ahoua akiwa ni mmoja wapo ya wachezaji vijana kwenye benchi la timu ya taifa ya Ivory Coast. Wow, what a moment, what a luck. Lakini Jean Charles Ahoua, kumbuka yeye akiwa na Stella Abidjan ndo amekuwa MVP nchini Ivory Coast, ligi kuu ya nchini Ivory Coast. Amekuwa ndo MVP na top scorer akiwa na magoli 12 na assist 9. Maana yake kawa involved kwa magoli 21 msimu uliopita. Taifa kama la Ivory Coast, taifa ambalo kimsingi kwa masuala ya soka barani Afrika ni taifa namba 3 kwa ubora kwa masuala ya soka barani Afrika. Dunia inaijua Ivory Coast. Leo kuna mtu mnaye ambaye ametoka taifa hilo ni MVP wa hiyo taifa. Maana yake huyu mchezaji sio wa daraja dogo, maana yake ni class kubwa. Tuitarajia mchezaji mwenye material kama Jean Charles Ahoua akacheze Ulaya au Ufaransa au akacheze Spain, unaelewa, lakini anakuja kucheza timu namba 6 barani Afrika kwa ubora, Simba Sports Club. Unaelewa vizuri? Hii ni class ya juu, daraja kubwa. Leo una mchezaji kama Valentino Nouma ameisaidia timu yake kwenda kwenye kuqualify AFCON Burkina Faso. Azikiki Stefan hajaitwa timu ya taifa. Valentino Nouma ameitwa na amesaidia timu yake ya taifa kwenda AFCON mwakani. Na mwaka uliopita AFCON iliyopita fanyika Abidjan alikuwepo. Manake ni class kubwa ambayo tunayo. Leo tuna mtu kama Steven Desse Mukwala, timu yake ya taifa iko up AFCON. Yeye ni moja ya kikosi ambacho kimesaidia timu yake kwenda AFCON. Maana yake ni class na daraja kubwa ambalo wachezaji wa klabu ya Una mtu kama Musa Pimpin Kamara, mikono sita huyu kutoka timu ya taifa ya Guinea. Amesaidia timu yake ya taifa kwenda kidogo kufuzu kwenda kwenye timu AFCON, lakini japo tumewatoa sisi kama Tanzania, lakini amesaidia timu yake ya taifa kufika pahala, ndio goalkeeper namba 1 kutegemewa timu ya taifa. Quality hiyo tunaona na klabu ya Simba, unanielewa? Shabalala, Show me the way, Shomari Kapombe na wengineo, Dibla Mavambo na wengineo, Awesu Awesu, Ali Awesu, Leonel Ateba. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao wana madaraja makubwa ambao of course wamefit kwenye maeneo yao. Sasa hivi ndio timu sisi pekee ambao tuna magoli mengi kuliko timu yoyote, magoli 22, magoli ya kufunga. Maana yake inakupa picha ya kiufundi kwamba Simba ndio kikosi chenye washambuliaji hatari zaidi hapa Tanzania kwa sasa, kwa sababu ndio forward lineup ambayo ina magoli mengi kuliko forward lineup unayojua wewe vilabu 16. Unanielewa vizuri? Sisi ndio timu ambayo mchezaji wetu na most assist kuna eneo la kiungo, maana yake Jean Charles Ahoua, lakini pia ana tuzo nyingi za man of the match plus mchezaji bora wa mwezi Agosti Jean Charles Ahoua. Unanielewa? Sisi ndio timu ambayo tuna most clean sheet goalkeeper kuna eneo la goalkeeping so far mpaka dakika hii. Ina maana sisi ndio timu ambayo tuna goalkeeper bora mpaka dakika hii wa mashindano. Unanielewa? Kuna kombe la shirikisho sisi ni timu ambayo mpaka dakika hii tuna clean sheet moja, hatujafungwa kwenye group stage ya CAF Confederation Cup quarter final qualifier. Unanielewa vizuri? Yes, kuna watu wameanza hapa nyumbani wamepiga gongo mbili. Mbona mwasemi? Kwa hiyo sisi tuna kikosi kibora so far mpaka dakika hii. Unaona vizuri? Timu iko zake Constantine ina train. Jumapili tutakuwa tuna mechi kubwa dhidi ya Constantine FC ya pale nchini Algeria, na bila shaka Mwenyezi Mungu akijalia tunataka matokeo ya aina mbili, to draw au kushinda.
Pengine tuje hapo hapo, wazawa kwa upande mmoja hivi wamekuwa wakipewa nafasi ya kucheza hususan kwenye eneo la winga. Ukija ukaangalia kuna Ladack Chasambi amepewa nafasi pia vile vile Kibu Dennis, ila watu wanasema end product yao inakuwa finyu sana au inakuwa hafifu sana, end product yao inakuwa mbovu. Kwa Elie Mpanzu ambao kwa dirisha dogo hili ataanza kuitumikia Simba Sport Club, unamuona kuja kufiti namna gani?
Ni mchezaji mzuri. Unajua uzuri sasa hivi tuna kikosi kipana sana. Kikosi kipana maana yake nini? Tuna kikosi kipana sasa hivi huioni tofauti iliyopo kati ya first 11 na wanaoanzia benchi. Ndio maana unaweza kuwa na kikosi anayetoka na anayeingia work rate ile. Kuna mechi kama tatu tumeshinda za Ligi Kuu Tanzania Bara. Hakuna wachezaji saba wa kikosi cha kwanza. No Shabalala, no Agostino Kejefa, no Abdulrazaki Hamza alikuwa majeruhi, no Yusufu Kagoma alikuwa majeruhi. Unaendelea vizuri? No Steven Desse Mukwala, no Shomari Kapombe, na bado tukashinda hiyo michezo. Hii inakupa picha sasa hizi squad ya Simba ni squad pana. Sasa hivi tunaweza tukawa na mechi tunacheza Mwanza siku hii, wakati huu tunacheza Mwanza, at the same times tunacheza Benjamin Mkapa, kwa wakati huo huo tunacheza Chamazi, na kwa wakati huo tunacheza Amaan Complex Zanzibar, mechi nne.
Siku moja wakati mmoja Simba hii dokta
Kaka, Simba hii au nafikiri nazungumzia Simba gani? Nazungumzia Simba hii, na bado tukapata matokeo yote bora, tukaondoka na ushindi kwa sababu ya quality ya wachezaji ambao tunao kwa sasa hivi, kwa kikosi kipana ambacho tunacho. Unanielewa vizuri? Tofauti na mwaka jana na mwaka juzi, alikuwa akitoka fulani mnashika kichwa, ye fulani hayupo. Ulikuwa wakianza first 11 kwenye benchi ukiangalia hakuna wachezaji ambao wanakuwepo kwamba unaweza kuwainua wale wachezaji wakaja wakapindua meza ukapata matokeo. Unanielewa vizuri? Yes. Kwa hiyo sasa hivi ukikaa unaona na mpanga 11 Elie Mpanzu, kulia Kibu Denis Prosper, wakati huo Ladack Chasambi mtoto wa maajabu yuko nje, wakati huo Swalehe Karabaka yuko nje, wakati huo Edwin Chazi Balua anasubiri benchi. Zote hizo ni quality, si ndio nzuri? Unampanga Mpanzu kushoto, wakati huo
Ziara.
Budo SR Joshua Mutale yuko nje anasubiri, si unanielewa vizuri?
Uelewa vizuri.
Kiungo namba 10 namweka Jean Charles Ahoua, Awesu Ali Awesu mwalimu wa viungo Tanzania yuko nje amevaa shin guard. Unaelewa vizuri? Hapo hujazungumzia Failasufi. Kaka, sio unaelewa vizuri. Unamtia namba 9 Lionel Christian Ateba nje anasubiri Steven Desse Mukwala, nje anasubiri Valentino Mashaka. Quality, sio unaelewa vizuri?
Uelewa vizuri sana.
Tofauti na zamani. Unampanga Shomari Kapombe, show me the way, nje yupo Kelvin Kijili, mashine ya kusaga na kukoboa. Unaona vizuri? Unampanga Mohamed Hussein, nje yuko Afcon material Burkinabe national team Valentine Nouma. Unaona vizuri? Yes, kwa hiyo unapata faraja. Kuna eneo la kiungo unampanga Debora Fernandes Mavambo, unampanga labda na mtu kama Agustino Kejefa. Nje kuna Fabrice Luamba Ngoma, kuna Mzamiri Yasini Selemba. Unaona vizuri? Kiungo punda. Unaona vizuri? Kwa hiyo quality juu ya quality. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Kwa hiyo ndio maana sasa hizi kuna ushindani wa namba mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao tunao. Kila mmoja anagombania namba kumwaminisha mwalimu kwamba mimi naweza, ili mwalimu amtrust, ampe nafasi, aoneshe ubora ambao wanao.
Hivi issue ya Pacome ilisha wapi? Maana semaji alisema anamwangalia kwenye dada zenu.
Siku hizi wakina nyuma mwiko wamekuwa watu wa hovyo sana. Ukiwazungumzia wachezaji wao wanakuletea demand notice ya bilioni 10. Labda mimi niseme tu mzee za Cuba Dr. Mohamed Hamisi, Pacome hajasaini mkataba na Yanga mpaka dakika hii. Na za Cuba zinavyoniambia mate udenda unamtoka kuelekea upande wa pili. Tunajua mtu ukiona chakula kitamu ifike saa 7 alafu upite sehemu unapika msosi mtamu alafu wewe usikie harufu mate, salivation inatokea unaona mdomo. Ndio kitu ambacho anacho saizi Pacome Zouzoua. Kwa hiyo inawezekana dirisha hili dogo inawezekana katua Simba.
Tutegemee kuna utatu mtakatifu pale Pacome huko chini.
Yeah. Hivi vitu ambavyo vinawezekana. Unajua kama kiongozi wao na hapa mpaka dakika hii kumbembeleza mwamba saini.
Bado kabisa. Bado hajasaini kabisa.
Haja saini za kutoka. Haja saini wewe.
Wanasema wamempa ofa bana. Ofa zao ni msemaji wao alisema mchezaji wao hamna klabu ambayo inaweza kuja kumsajili ya hapa Tanzania. Labda amwache tu.
Unajua Ally Kamwe ni mtu ajitumua sana. Ni mtu ambaye anajitumua.
Sana.
Anaweza akalala mpaka njaa, lakini akawaambia watu nimekula baga. Unaona vizuri? Ndio mtu kama Ally Kamwe. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya kujitamba, ni matambo ambayo kimsingi hana mantiki yote. Mchezaji akitakiwa timu yoyote naye akawa willing kuondoka, anaondoka. Ofa ambayo amempa mpaka dakika hii, kama ingekuwa nono mbona hajasaini? Ujiulize. Hajasaini mpaka dakika hii. Kwa hiyo kama ingekuwa ni nono angesaini. Unaelewa? Yes, hajasaini kwa sababu sio ofa ambayo yeye anaitarajia. Anahisi kama deserve kupata ofa zaidi ya hiyo, zaidi ya hiyo. Kwa hiyo nasi tumejipanga vizuri kumpa ofa nzuri ili tuweze kumchukua. Tunajua tarehe 27 mwezi wa 6 ndo mkataba wake unaisha. Tunajua mpaka tarehe.
Mpaka tarehe mmeshafuatilia.
Mzaza Cuba tena Dr. Mo. Mimi mzaza Cuba, mimi nikwambia habari ya kweli. Huyo Pacome na ekaeka kucheza Simba, kucheza Yanga msimu ujao. Kazi ngumu sana. Kwa sababu kana kaja saini. Analinga sana. Waketa faili, tulieni kwanza. Mnaka gani? Tulieni. Tulieni. Mnaka gani? Tulia. Kwa hiyo Ally Kamwe kuongea hivyo anajimamafai tu ili kutuliza pressure ya mashabiki wa klabu ya Simba, klabu ya Yanga, wa nyuma mwiko na watu wake na wanachama, lakini kimsingi ukweli unaojua, kwa sababu hata issue ya Gamondi, mimi nilizungumza Gamondi anaondoka na Ally Kamwe akawaka, aondoki. Sio yuko Jim Kala, sio nikamwambia wewe anaondoka. Kama aondoki, ujue basi bosi wako na bosi wako amekuficha. Mimi mzee za Cuba pale kuna uongozi wenu pale. Nina mtu wangu ananipa taarifa kutoka kuna chombo cha uongozi pale.
Anakupenyezea hapa.
Sasa mimi si mzee za Cuba, kama zangu ndefu. Mimi ndio nilimwambia bwana Gamondi anaondoka. Hawamtaki. Wametoa mbuzi ya Kamara. Ally Kamwe akang'ata. Mbona yuko mazoezini? Akamwambia sasa subirini. Haijapita siku tatu taarifa kwa umma, nikamwambia kiko wapi? Si mnaona? Kaondoka. Kwa hiyo binafsi ni kwamba Pacome anaweza kaondoka, lakini mchezaji mwingine ambaye anaondoka Yanga pale nyuma mwiko ni Baleke Jimmy Otos. Jina lake limeshakatwa kabisa. Sasa wanaandikia demand notice sasa na mimi ya bilioni 10.
Hayupo kabisa pale.
Huyo ameshakatwa jina lake, ameshakatwa kabisa. Yaani zimebaki wiki ijayo wanamwacha Jimmy Otos Baleke.
Thank you.
Yeah, thank you kubwa.
Pengine za ndani zinasemekana kuwa Mutale inawezekana akapewa thank you.
Hiyo bado haija confirmed.
Ila haipo kwenye process.
Haipo. Ikiwepo mimi nitakuletea. Mimi basi nakuleteaga. Ikiwepo nakuletea, lakini hiyo bado haijatoka. Lakini ikitoka password, mimi si mzee za Cuba nakuletea tu, haina shida.
Kwa hiyo pale kwa dirisha dogo kwa wekundu wa Msimbazi Simba hamna mtu ambaye anapewa thank you.
Wanaachwa.
Wangapi hao?
Wanaachwa watu watano. Wazao watatu, wageni wawili.
Kwa kwenye wazao pale tutegemee first 11 pale mmoja anaachwa pale. Kwenye first 11 hiyo.
Kuna first 11 hayupo, wengi wanaoachwa na wale wakaa benchi.
Akina Mzamiru.
Mimi sitaki kumtaja jina sababu wengi wanaoachwa na washikaji zangu. Sasa nikaanza ku expose size itakuwa sio. Lakini wanaachwa watano.
Wageni.
Wageni wanaachwa wawili plus Ayub Lakred. Ayub Lakred anaweza kumsema tu Ayub Lakred. Lakini wengine wale washikaji zangu lazima nibanie password kidogo.
Na Karabu Sharmo. Karabu.
Ni mmoja wa watu ambao wanadiskasiwa.
Ndio kwa daftari.
Au kwa daftari. Kwa mwalimu akilizika naye anaweza kaendelea naye. Lakini wasajiliwa ni watano na wacho watano. Yes, ndio ripoti ambayo ipo.
Okay, shukrani sana.
Kila heri.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.